Mke wake yuko wapi? Mwambie asogee. Mzee, nimekuja mimi mkuu wa wilaya Dodoma, naitwa Patrobas Katambi. Nimekuja kwa wito wa tatizo lililoripotiwa ofisini kwangu. Mke wako alifika na viongozi wengine pamoja na watoto, ndugu, jamaa. Nikasoma nikaona nifike kwanza nijue eneo lenyewe linalolalamikiwa, na jana nilifika hapa nikajaribu kuangalia, lakini nikaona haitoshi kwamba nikuone wewe mwenyewe na uniwie radhi tu kwamba umekuja kwenye eneo, lakini pole kwa kuugua pia.
Huyu ndo anamuelewa kidogo. Unajua toka matatizo ndo sauti kakauka toka siku ile tulionyang'anywa eneo.
Alivyo?
Zamani alikuwa anapata tu stroke, lakini toka matatizo yalikuwa yanaendelea ndo sauti pia akawa hawezi kuongea, lakini namuelewa.
Labda mzee msimsumbue, mlaze tu kawaida, alale, unaona anaumia shingo.
Ismail, hebu mshikie kidogo.
Alafu mama we nipe maelezo.
Sawa.
Lazima tutoe hela za uchangiaji, za upimaji, tupimiwe tupewe kwenye maeneo yetu. Tukawa tumetoa zile hela za uchangiaji zikapimwa. Hao watu wa sawa, hao watu wa CDA wakawapa taasisi hapo hao Anglikana.
Ongea ukiniambia mimi, niangalie hapa. Twende.
Baada ya kuwapa Anglikana, tukaenda kuwalalamikia, wakashindwa kutusaidia. Kwa hiyo tukaenda kufungua kwenye mahakama baraza ya ardhi kesi, tukashinda kwa kudai eneo letu lote ambaye ni eka 5. Kwa hiyo baada ya kushinda
Eka 5 maeneo hayo ni wapi sasa? Eleza yani ukubwa.
ni kuanzia kule mbele ya mnara wa Voda ule kidogo pale barabarani mpaka kwenye hizo nyumba hapo mbili hizo hapo zimejengwa. Kwa sababu hizi nyumba wakati zinajengwa zilijengwa kwa bunduki.
Zilijengwa?
Kwa bunduki. Yaani wamesimama na bunduki na wanajenga. Hata hapa sasa hivi wako wanachimba msingi na wako na polisi na bunduki hapo.
Na bunduki wapo.
Nimeona askari hapo walikuwa na nani ndio hao hapo?
Ndio hapo. Ndio wametusimamia toka asubuhi.
Walikuwa wanafanyaje?
So wako hapa wanachimba msingi.
Sisi jengo lile eneo wanachimba msingi ndio wamekuja na yule alionunua pale ndio wamesimamia nini.
Askari sogeni hapo. Salama. Mnaendeleaje? Nasikia mnasimamia ujenzi kwa bunduki, kwa nini?
Sisi tumeitwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo maeneo haya.
Wapi? Hapo ambapo wanafanya ujenzi.
Naam.
Wameandika kabisa barua, wanaomba kwamba wanaomba askari ujenzi usimamiwe kwa nani?
Hapana, kwa maelezo aliongea na afande OCS kwa kama ameomba tufike eneo la tukio tujue kama kuna usalama ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa.
Kwa Anayejenga nani?
Anayejenga ni Mr. Mbwambo huyu hapa.
Wewe Mbwambo.
Naam.
Uko salama?
Salama.
Kwa umri wako shikamoo.
Marhaba.
Kwa nini unajenga kutumia bunduki? Ili eneo nimeambiwa watu wakijenga staili ya kujenga nyumba hapa mpaka bunduki ziwepo. Hii nyumba imejengwa hivyo kwa kutumia bunduki, maelezo yaliyopo kwenye barua na hiyo ya mbunge si nani anaitwa, na yenyewe imejengwa kwa bunduki.
Mheshimiwa, mimi sijajua.
Sasa ina maana hatuna kazi nyingine kweli za kufanya, sisi tu tunaweka askari kwenye ujenzi wa nyumba ya mtu binafsi.
Hapana, sio kwamba wamekuja kusimamia nijenge. Walikuja kuwaondoa wale ambao walikuwa wanaleta vurugu
Nani analeta vurugu?
au ambao wanadai eneo ni la kwao.
Wewe umelipataje eneo?
Mimi nilinunua kwa mzee mmoja anaitwa Mgagi.
Kwa nani? Kwa mzee Mugagi.
Mgagi, ndio.
Nyaraka unazo?
Ndio.
Naomba nizione. Zimethibitishwa na jiji? Na una hati?
Kabisa.
Ofa unayo?
Sio ofa, tuna hati.
Una hati? Aha.
Hivi hapa vibali vya ujenzi na hizi hapa ndio hati.
Nani yuko wapi? Nishikie hapa. Hati, nakala ya hati.
Ndio.
Umepata mwaka gani?
Hii nimepata mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Alafu kuna
No, hati nimepata muda mrefu ila vibali ndo nimepata mwaka huu.
muda mrefu upi?
Labda tuangalie hapo, sikumbuki.
Kwenye mihuri hapo tu.
Yeah, si hapa.
Ila ni muda mrefu.
Hii ni ground lease ambayo ilikuwa ni ya CDA by that time.
Hii ni ground lease. Uliuziwa na huyo mzee mwaka gani?
2012.
Huyo mzee amekuzia 2012, hii 2013.
Ndio.
Unafahamu kwamba ile eneo kulikuwa kuna kesi hapa inayoendelea.
Sifahamu. Sifahamu.
Huyo mzee aliyekuuzia yuko wapi?
Anakaa nyumba hizi hapa jirani.
Yuko wapi?
Nyumba za jirani hapo sijui.
Anaitwa nani? Anaitwa Omari. Yuko hapa Omari?
Hapa hayupo.
Huyu hapa mtoto wake labda tunaweza kumaelezo huyu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Yuko wapi? Wewe ndo mwana nani mzee wako, si ndio? Ehe. Yuko wapi huyo mzee?
Naye maana mimi sikai hapa.
Haya, huyu hapa aliyejenga nani? Hiyo nyumba.
Huyu hapo jana tulifuatilia tokea jana walivyotuacha mpaka usiku, hakukuwa na mtu yoyote.
Nyumba inayofuata.
Nyumba inayofuata yupo tu mpangaji.
Na mbele yake tena
Haya, endelea na maelezo. Yuko wapi ulikuwa unamalizia maelezo?
Kwa hiyo babu yetu hapa alikuwepo toka mwaka 1930 katika ile eneo. Na ilikuwa eneo ni kutoka pale mpaka kwenye reli kule. Na upande huu hapa kutoka hiyo Morena mpaka naye kwenye reli.
Kutoka na upande wa pili wa Morena.
Hapo sehemu ambayo Morena na upande wa pili wa Morena. Na pale katikati kuna kama kuna palio inakwenda huku juu, kwa hiyo inakata pale kwenda hivi. Lakini baadaye walipokuja tukaona watu wanachukua, tukasema acha tuzuie hata ile eneo dogo. Sasa hata ile eneo dogo tukitaka kubinafsishiwa nani, tukitaka nani watupe nini, watupe hati, hawataki. Ila wanakuja watu wengine wanapewa hati. Tukiwaambia sasa sisi wanataka nani tuwape nini viwanja sehemu nyingine, tukakataa. Tukamwambia jamani tupeni hapa hapa. Kwa nini mnataka mtupe sehemu nyingine? Kwa nini hao msiende kuwapa sehemu nyingine? Umeona bwana? Sasa imefika hatua kesi mahakamani tumeshinda.
Kesi mahakamani ilikuwaje?
Kwenye mahakama ya mwanzo wakakata rufaa mahakama kuu
Nani akakata rufaa?
Anglikana, naye wakashindwa. Wale naye hawana tatizo kwa sababu wameshapewa eneo lingine wana
Mahakama iliamua nani apewe eneo?
Mohamed Omari alipewa mzee huyu anaitwa Mohamed Omari.
mahakama iliamua tu mzee mwenyewe Mohamed Omar. Umeona? Na tume ya rais ya migogoro wakati ule awamu ya mstaafu Rais Mheshimiwa Jakaya Kikwete kutatua migogoro Tanzania nzima. Ikawa ile tume wale Anglikana wakaenda kutushtaki sisi. Baada ya kwenda kutushtaki sisi tukaitwa kwenye ile tume. Kufika pale tukaonekana kwamba sisi ndio walalamikaji. Na wakashauri kwamba mtu mwingine yeyote asipimiwe hapa zaidi, kwanza tuanze kupimiwa kwanza sisi kabla ya mtu mwingine yeyote. Lakini maagizo yote yao CDA walikuwa watii. Kila siku tu wenyewe wanawapa watu wengine, tunawazuia wakifika, tukiwaambia sisi watupimia, hawataki kutupimia. Yaani shida kubwa hapa mheshimiwa ni kwamba ni kutokupimiwa na kupewa ni hati. Ndio maana haki yetu tunataka kufanya ni kudhulumiwa.
Sasa hivi karibu miaka 7 hivi wanasema hakuna nini hapa.
Wewe ndo mama mke wa
Mama wanasema hivi faili halionekani, faili halionekani. Tukaenda tunafukuzwa. Hamna faili lenu hapa, hamna kitu lenu yote.
fika sehemu watu wanajenga kwa bunduki.
Mpaka tukaogopa.
Lakini wale ambao wanaonekana tangu mwaka 30 kwa maelezo yao na nyaraka hawakuwa considered.
Nataka niweke
Lakini pili, kuna maamuzi ya mahakama ya wilaya iliamua na kuwapa ushindi hawa. Wakakata rufaa waliokuwa wanadai eneo ni la kwao, wakaenda mahakama kuu, mahakama kuu ikawapa ushindi. Na ulikuwa kuna kanisa la Anglican hapa, wakaondoka na wakapewa eneo jingine kwamba wapishe. Na ukiangalia pale wanaonekana walikuwa wanataka kujenga sui gorofa pale, wamechimba. Na eneo lote ukizunguka hili nimejaribu kuangalia pale hakuna maelezo na haya eneo. Sasa nataka nipate walau mnajua mna picha ya hili. Na ndio maana nikamwambia mkurugenzi afike hapa kwa sababu eneo hili ni la mjini sana hapa. Na ndio maana tunalea vichaka na uhalifu unatokea kwa sababu maeneo mengi, viwanja vingi haviendelezwi na havijulikani wamiliki.
Ni kama hivi tofauti.
Na kama vinajulikana wamiliki wengine pia hawafati masharti yetu yaweka ya kisheria.
Alafu ni sisi kata pia kata hii. Ukienda ofisi ya kata na madiwani wote, huyu juzi walimpa sheria wakamwambia ondokeni nyie hapa, huyu ndio haki yake anajenga. Na nenda kajenge, nenda kajenge, wakamwambia hakuna nyie haki yenu hapa. Huyu ni haki ya mzee Omari Mgage na huyu baba ameshapewa. Ndio kufukuzwa sisi, ndio akaanza kuchimba na kuwaleta maaskari. Basi mimi nikawa naogopa, mimi mama tu mzee mwenyewe mgonjwa, nikawa nahofia vijana wangu wanaweza kaumizwa. Maana kila siku bunduki, kila siku bunduki, nikawa nawaziwia. Naambia msije mkauliwe tu kwa ajili ya kiwanja. Hatuna uwezo. Tukaenda jiji hivyo, tukaenda kwa mpaka Lukuvi akiwa mkuu wa mkoa alifika mpaka katika hii tukio. Na yeye alituambia hivyo, ondokeni. Sasa kila mahali mwisho tukakaa tu tunaangalia tu. Kila mtu akija anatufukuza, kila mtu akija haki hamna. Ukaenda kule wanasema faili halionekani, faili halionekani, faili halionekani. Hatuelewi faili kwa nini halionekani. Tukisema tu sisi hatuwezi kujenga hapa tunaogopa. Maana tukisema tutoka jana juzi watoto mpaka mimi nikamwambia kaeni. Jana wakati sisi tuko kule ofisini kwako wanapiga simu wanasema maaskari wametusimamia na mabunduki. Nikamwambia muondokeni. Yule kijana alikuja kukimbia mbio anasema kule kuna hatari. Na hao ndio maaskari wametushikia mabunduki. Bunduki tumeshikia tumefanya nini?
Kwanza mimi ndo mwenyekiti wa usalama kwenye eneo hili.
Huyu baba alinijibu mimi mwenyewe akaniambia, mama wewe unahangaika, sisi tunajenga hapa.
Sijajua.
Huyu mzee huyu. Pale siku ile kwa ofisi ya kata.
Mimi ni mwenyekiti wa usalama wa eneo hili. Hakuna mwingine mpaka rais atakavyoamua vinginevyo. Sawa sawa eh? Na sina taarifa ya eneo linalojengwa kwa bunduki, kwa sababu hata maeneo yetu tunayojenga majengo ya serikali hayalindwi kwa bunduki. Sasa lazima nijue. Na ndio maana nimekuja hapa, nataka kujua kuna nini. Nyumba ya mtu binafsi isimamiwe ujenzi kwa bunduki. Hili nalisikia leo tangu nikue. Na mimi ndo mwenyekiti wa usalama hapa. Na kwa sababu askari wako hapa, sasa hivi tutafanya kazi pamoja na mimi kwa maelekezo yangu kuanzia sasa hivi. Kazi mnayoifanya ni ya kuhakikisha hapa tuko salama. Tunapita eneo kwa eneo leo na nitatembea kuhakikisha kote tuone hilo eneo mnalolisema ni lipi, tujue linalobishaniwa ni lipi. Na huyu mzee manake alikuwa anasubiri timing, manake kwa hali yake.
Mzee mwenyewe alikuwa anaongea, amepata stroke, aliongea lakini alinyamaza wakati matatizo yalipozidi ndio akashindwa kuongea.
Sasa twende tuoneshane kwanza maeneo, alafu turudi hapo. Lazima tulichakate hili jambo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hataonewa mtu wala hatapendelewa mtu. Tunachokitafuta hapa ni haki. Hapa huu mnara naambiwa kuna mtu analipwa lakini sio mwenye eneo hili. Kwa hiyo namtafuta na huyu anayelipwa na hawa watu walioweka mnara hapa. Sasa lazima tuchambue haya mambo. Wenyeji si mpo hapa? Mpo eh? Si mnajua haya eh? Yapo hayapo? Haya, kuna bibi naambiwa amekaa hapa sio tangu mwaka gani si? Yuko wapi? Yuko wapi? Asogee hapa.
Kweli napajua tangu nimekuja mwaka 69 nimekuta nyumba hii imejengwa ya mzee Hussein.
Yuko wapi?
Hii hapa. Eneo lilikuwa kuanzia barabara mpaka kule relini. Ukweli kabisa tunasema Mungu atusaidie. Hawa Wasomali wanaonelewa sana hii eneo la kwao, sababu kiingia mwenye hela lazima unyanyaswe, unaye huna hela. Sheria ya siku hizi ya serikali hamtujali watu.
Sio kweli, niko hapa. Serikali ya Magufuli haina cha kuangalia fedha, haiangalii mtu, haiangalii urefu, haiangalii akaunti una shilingi ngapi.
Sasa na mwingine huyu hapa
Sawa sawa eh? Tuko hapa kwa ajili ya haki. Hii ni serikali ya nini?
na huyu mwingine
Ya wanyonge na watu wote. Sawa? Kwa hiyo usema serikali sio unaonelewa, hiyo biashara haipo sasa hivi.
na tumenyang'anywa maeneo mengi
Haya.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi hawa wote ambao labda wamekuja wamenikuta niko hapa,
Wewe mwenyeji pia mzee wangu. Wapi?
wamenikuta niko kwenye eneo hili hapa. Huyu mama anaolewa, sisi ndio tunakwenda pale kupokea mizigo. Huyu mzee anaoa.
Mwaka gani?
Nakumbuka sijui ni mwaka gani, ni muda mrefu, lakini sisi tulikuwa bado mdogo. Mpaka zile ng'ombe zao ndama zile ndogo ndogo tulikuwa tunachanganya na ng'ombe za bibi yangu mimi ambaye alikuwa anaishi hapo hapo juu hapo. Unaona bwana? Tulikuwa tunachanganya na za kwao. Kwa wiki wananipa shilingi 5 kwa kuchanganya ng'ombe zao, kuchanganya tu kuchunga. Eneo hili kuanzia hapo kwenye barabara alikuwa anachukua mchanga yule kijana mpaka lelini kule. Na ukitoka kule kwenye miti kule ndani kuna kidaraja fulani ambayo maji mengine yanatoka VETA mpaka reli kule tena. La huyu mama. Na mimi naweza nikasema hivi, katika familia ya huyu mama amekuta kuna wifi zake ambao watoto waliozaliwa hapa. Fatuma ambaye yuko Nairobi, anakuja nani Shunu, anakuja Kesal na Nyelele. Wote wamezaliwa hapa na tulikuwa tunacheza nao hapa tukiwa wadogo. Hakuna mwingine aje aseme kwamba eneo ni la kwangu zaidi ya hawa Somali. Sasa cha kushangaza, leaders, uongozi wa mtaa, uongozi wa CDA umefanya makuu mabaya sana. Yani ukweli kwamba mpaka kuna machipukizi mengine ambayo yapo bado machipukizi kwenye manispaa pale wanatumia mbinu zile zile.
Na hatua gani wamechukua jiji sasa hivi baada ya CDA kuondoka?
Sasa kuna machipukizi, ina maana chipukizi kuna wale wengine ambao bado wanahodhi. Kuna karatasi nyingine ambazo zinatengenezwa. Wanakwenda ushahidi wa kiongozi pale wa mtaa, anasema mimi ndio nafahamu, napendekeza kiwanja hichi cha mtu fulani. Kumbe si hivyo, wale wameshapewa kidogo.
Bibi, haya.
Na matatizo mengi ambayo yanatusumbua Dodoma.
Huyu mama amezaliwa mbele yangu. Baba yake wa huyu Mzee Hussein Dera mwaka 56, mkwe wangu na mke wangu ninaye pale walikuwa wamepewa wanalima hapa na mabibi wengine wanalima huku na kule. Yeye anachochukua mabua kwa kulinda amali yake. Imekwenda hiyo mpaka imefikia hatua viota vinaanza, wengine wakajiondoa. Sasa ili nitoe faida kwako mkuu wa wilaya, nisikilize kwa hili. Ukichanganya kunde na maharage vitakuwa na usumbufu katika shamba lako. Tumekosea kumweka CDA ndani ya manispaa. Mimi mwenyewe ninasumbuliwa pale. Hati miliki yangu ninasumbuliwa mpaka leo sipewi kwa chumba namba 12. Unaambiwa nenda kule, nenda kule. Mchezo mchafu. Hili mali ni hawa. Huyo mpaka anakuja kuparalyze misukosuko hii. Ushuhuda tunautoa ukweli. Mzee wa watu akija mara ng'ombe zako sijui na nini. Sasa tukawa tunajiuliza huku kuna nini? Kumbe na sisi ametufika. Mwanangu nisikilize vizuri. Nyumba yangu 757. Toka 72 nahangaika hati miliki haipatikani. Juzi juzi mwaka jana nimehangaika, imekwenda kwa mia kwa Mbasha. Somebody Mbasha. Nenda chumba hicho cha Mbasha utaikuta issue hiyo. Kuna kamchezo kachafu sana pale. Utasikia nenda kwa Mbeya. Mbeya nafahamu alikuwa huku manispaa, sasa hivi yuko kule. Ndio anayelinda mafaili yote ya Dodoma hii. Lakini ukienda kule umezungumza na Mbasha, ukienda kwa Mbasha umezungumza. Hii mchezo siupendi.
Ulishaona uongozi wote?
Ninakuja huko, ninakuja. Ukitaka kukusanya mabiwi mzee, kusanya yatimie yote. Kwa vile viongozi wengi, hata viongozi wengine wanadili na wale wapiga dili ya viwanja. Pale huwezi kwenda hovyo hovyo. Mimi nilikwenda kwa kamishna nikakuta sina tatizo. Nikaulizia pia shamba langu la miuji nikakuta halina shida, na kuna viwanja 12 vimepimwa, lakini kuna mchezo wa dandani na nimelipa ile elfu nani 200,000 kwa ajili ya wapimaji, wamilikishaji, lakini kuna kamchezo pale. Ni viwanja 12 vimetoka pale. Ni mchezo huu. Nikamwendea mtu mmoja anaitwa huyu nani? Yuko pale namba 44 nani? Huyu kijana. Nikamwambia wewe, hebu niambie hii kwa nini nasumbuliwa? Faili langu linakwenda hii hapa yuko ya haya Maganga. 486 ni ya kwangu. Itakuwaje hapa? Pekua, anakwenda chini 486 ya kwangu, huku ya haya Maganga kawekwa, lakini kwa jina langu. Naambiwa nimtafute, nimemtafuta na yuko Radio Tanzania Dar es Salaam ya haya Maganga, alikuja, tukaenda mpaka site pale. Bahati nzuri balozi wetu kule ni nani? Mzee Bakari ambaye alikuwa dereva wa marehemu hayati nani Kawawa. Ananiambia, bwana, nimekulindia sana shamba lako hili na mpaka wengine nimepiga. Kuna mchezo mchafu huko huku huku katika ofisi yetu ile pale.
Nashukuru sana.
Matokeo yake leo hii yule Bakari akaniambia mtafute. Bahati nzuri kwa ufalme wa Mungu, kumbe ni kijana niliyemsaidia, alikuja tukaenda mpaka kule. Akatusimamisha kwenye sehemu lake. Anamuuliza, bwana, mimi ramani hii ninayo, ndio balozi. Bwana, ya haya Maganga wapi kwako hapa? Oh, mimi ndio kwangu. Unaijua namba yako? Sijui. Akamwambia sikiliza, hii 486 ya Isa Mwendi, Isa Ephraim Mwendi, kule barabarani tulikopita, ya kwako kumbe hii ni 457.
Wewe umepewa kiwanja hujapewa?
Bado tulia baba, nakuja.
Ngoja ninakuja jambo moja moja, sitaki kuweka mambo matatu manne kwa wakati mmoja.
Sasa hawajanipa
Nimekuja hapa kwa hili ambalo tumefika ofisini kwako, sawa eh?
hili, hili nakupa tu ufunuo.
Sasa ukianza kunipanua huko huko na nini, kila mtu hapa ana shida, ila mniletee nishughulike nazo, na hili lililonileta hapa sasa hivi ndo nalotaka, sawa?
Sawa. Mimi namalizia tu hilo. Nashukuru. Mungu akubarikie mali ya hawa.
Alafu hili la kwako kama halijafanyiwa kazi niletee pia, sawa eh?
Nakuja baba.